Sasa ukali kama vile tumeongea kwamba na wewe sasa tuko marafiki, hatunanga mabifu tena, unaona? So tunaamua kwenda kununulia chakula kwa sababu tunahangaika hapa kutafuta tafuta, so tunaamua eti mpatie hicho chakula tu. Sasa tuwe marafiki kabisa yani. Hautaki hizo mambo sijui za magraji nini.
Unajua tumekuona ni kijana ambaye hauna chochote, wewe ndio unahangaika. So tumeona yani imebidi basi tupekee kila kitu kama wewe ambao kusaidia ni watu kama sisi ndio tumesaidia.
Ndio. Sawa, cheki cheki.
Sasa mimi tumeona afadhali tukulee chakula ili ule tu yani usikie kuna
Hii tumia, alafu hii chakula bana. Ndio. So kuanzia leo sisi na wewe ni marafiki, sawa?
ni marafiki yani.
Tukiona mahali tena tuanze kupikiana tena, kila mara tutakapoonana tunasema tena, sawa?
Shika bro.
Cheki kula vizuri nini, alafu
Sasa hivi naja kuona bana.
poa, asante. Sawa.
Vizuri bana. Malizia chakula.
Sawa, sawa.
Tuonana basi nyingine bana.
Tukiona tukaonana tutakuwa tunagotiana tu kama kawaida, sawa?
Yule ni mtu ama naota? Ngoja niende nimwangalie. Nini kimekukuta jamani? Maskini wa Mungu, kaka una nini? Nini kijana, njoo njoo nisaidie, kimbia basi.
Nini? Ah. Mtu mmoja mimi nataka kumfanyia lakini ile day nikamwachia. Tosana nini sasa?
Msamehe, msamehe, anaumwa.
Oh, hebu ngoja. Mtu anitishia.
Njoo please, nakuomba, njoo kijana,
Ah ah. Ha? Oh, sasa kwanza usijipe laana ama usijipe lawama.
tumsaidie. Nakuambia kijana, tumsaidie, Mungu ndo anajua, tumsaidie.
Hebu ngoja.
Umempata wapi kwanza?
Napata hapo nje hapo na hangaika hangaika mazee hapo, watu chini kuna chakula, sasa sijui kama shida ni nini.
Chini kuna chakula? Mlaze hapo kidogo. Nasi, uko na mgonjwa mwingine hapa?
Lakini Saidi, huyu kijana mwenye huwa yuko pale.
Saidi.
Hey, najua.
So huyu anaambiwa amepatikana mahali kwenye kulikuwa kuna chakula. I guess ni hiyo ni food poisoning. So tunataka tumwattend tumuone venye itakuwa. Pole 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 sana kijana. Yani nowadays wagonjwa wanakuja tu.
Lakini huyu kijana mwenyewe historia yake we ni ngumu kidogo, hata nangoja amke ndo nijue what happened. Unajua hata tulikuwa na yeye.
Ni kama mnajuana hivi.
Namjua ni kijana mwenyewe pale mtaani. Kwanza Saidi, unasikiaje sasa? Uliletwa hapa na kijana mmoja na msichana mmoja, bado wako nje. Nitawaita after hapa niwaelezee what happened, lakini hata mimi sijui. Ndo nimekuangalia, tumekutibu, tukaona ni kama ulikuwa na food poisoning, like uliekewa sumu kwenye chakula. Maybe you can remember anything.
Ndio.
Unaweza kaa. Daktari. So Saidi, maybe unaweza kumbuka anything kwa hii part, what happened?
Yes, nakumbuka.
Tueleze.
Kuna vijana wawili walikuja.
Sasa ukali kama vile tumeongea kwamba na wewe sasa tuko marafiki, hatunanga mabifu tena, unaona? So tunaamua kwenda kumnunulia chakula kwa sababu tulikuwa tunahangaika hapa kutafuta tafuta, so tunaamua eti mpatie hicho chakula. Sasa tuwe marafiki kabisa yani. Hautaki hizo mambo sijui za magraji nini.
Unajua tumekuona ni kijana ambaye hauna chochote, wewe ndio unahangaika. So tumeona yani basi tukuwekee kila kitu kama wewe ambao kusaidia ni watu kama sisi.
Ndio. Sawa, cheki hebu kumbuka cheki.
Sasa mimi tumeona afadhali tukuletee chakula ili ule tu, yani kuna
Hii tasukumia alafu hii chakula bana. Ndio. So kuanzia leo sisi na wewe ni marafiki, sawa?
ni marafiki yani.
Tukiona mahali tena tuanze kushirikiana tena, kila mara tutakapoonana tunashare masira, sawa?
Shika bro.
Cheki kula vizuri nini, alafu
Sasa kile chakula bana.
poa, asante.
Vizuri bana. Malizia chakula.
Sawa sawa.
Tutaonana basi nyingine bana.
Tukionana tutakuwa tunagotiana tu kama kawaida, sawa?
Oh, that's sad. So kwa nini walikufanya hivyo? Na maybe ndio unaelezea ni kama hao vijana wamekuwa wakikufuatilia na pia ni kama hawakupendi, like hawapendi kukuona. So walipokupa chakula, mbona uliwatrust? Like ni nini kilifanyika hadi mwenyewe ukawaamini ama walikuconvince vipi?
Waliniconvince kwamba wanataka kunisaidia, unajua hali yangu ile.
Na hiyo time ulikuwa na njaa. Oh, it's fine. Tutafuatilia hiyo story alafu tutaona vile kutaenda, utasaidika usijali.
Pole pole.
Sasa na wito nimekuleta, ndio tuambie.
Tuongee na wao. Hapo sawa kijana. Okay, nimewaita hapa ndani tukuje tumpe ripoti ya huyu mgonjwa mwenye nimekuja naye. Tumempima tukamwangalia vizuri sana. Huyu mgonjwa alikuwa poison. So tutamweka hapa kwa masaa tu ya kuhesabu, alafu kila kitu itakuwa sawa. Si sawa?
Sawa sawa dokta.
Acha kupenda kula kijana.
So kwa leo mnaweza enda. Alafu tutampea ripoti nyingine.
Sawa.
Sawa, tutaongea.
Hapo bye.
Asante.
Haya.
Tutakutoa, lakini itabidi tuongee, tumeet mimi na wewe. Sasa tumetoka hospitali, kuna mahali tunaenda kumngojea pale mahali huwa tunaongea. Sawa? Sawa. Utaningoja, tutajog jioni, nitakupitia tuongee. Sawa? Sawa. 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 Kila kitu tutafuatilia, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Sawa.
Eh, nakwaje?
Hivi hivi.
Safi.
Shwari.
Mbona tena hospitali na kuona huku? Sasa mitaa yako ni huku tena?
Hapana.
Ah,
Sikuwa na feel poa hivi.
oh, okay sawa. Sasa kuna kaka fulani hivi alikuwa anakuhitaji, anakutafuta, akaniulizia nilikuwa pale kwa duka fulani pale, akakuulizia. Sasa sijui sasa hata nikiona naye tena nitamwelekeza wapi. Ah,
Mimi sasa hivi nilichange mazingira.
oh, ulichange kule sokoni huko tena. Basi ndio maana hata nilimuelekeza huko, lakini nafikiri alikukosa.
Kama nanitafuta naje kule church kule Katoliki.
Mm.
Nakaa kule.
Oh, huku chini. Okay. Ni sawa basi. Acha nikimpata nitamuelekeza.
Sawa.
Sawa.
Eti.
Sasa basi nakuombea heri njema.
Hey, mambo?
Poa, niambie.
Poa mzima.
Niko poa na wewe?
Nashukuru.
Karibu.
Asante. Vipi kwa busy ama?
Hata niko free.
Tunaweza ongea mahali.
Okay.
Niambie sasa.
Poa tu.
Mzima.
Niko poa.
Asubuhi nakupigia simu haushiki, alafu napitia nyumbani na kukosa mbona?
Nilikuwa nimeenda dukani. Yaani nikakupatana na kijana mwingine kwenye taka mahali pachafu kabisa. Yaani anahangaika, hawezi, anatapika, yaani sielewi. Kadri venye ninashangaa kukapita kijana pale, nikamuita akanisaidia, tukamwangalia pale, tukamsaidia, tukampeleka hosi.
Hiyo tabia kusaidia saidia watu ulianza lini?
Eti si tabia ya kusaidia saidia babe. Yaani venye nimemwona huyo kijana alikuwa anahangaika.
Sijapenda. Mimi nakupigia simu asubuhi haushiki.
Babe, kaa na roho ya binadamu, mbona hauna huruma lakini?
Sipendi. Umesikia? Sikia, sijapenda hiyo tabia, sawa?
Anisamehe, nishakuelewa.
Sawa.
Nisamehe.
Nilikuwa nimekuja kukusalimia tu. Mimi naweza enda tu.
Kwani uende tu saa hii?
Acha tu niende.
Poa basi. Karibu.
Hey, sister, mambo?
Yes. Poa, niambie.
Poa poa.
Uko poa? Ni wewe?
Mimi
Oh, siamini macho yangu. Ni wewe kweli?
itabidi uamini tu.
Ni wewe? Niambie.
Kwanza nilikuwa nakutafuta sana. Patie shukrani sana. Umenisaidia sana.
Kweli?
Umenisaidia.
Acha usijali.
Usingekuwa wewe hadi sijui ningekuwa wapi.
Usijali kwa hilo.
Nashukuru sana sister. Mungu akubariki.